Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu tena katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nipende kumshukuru Mungu kwa neema na kibali ambacho anazidi kuashiria mahali hapa. Hakika ninauona mkono wa Mungu ukiendelea kutusaidia. Najua hata sasa na wewe huko uliko Mungu anakusaidia. Nakusalimu tena katika jina la Bwana Yesu Kristo aliyetupa neema ya kuwepo mahali hapa. Nisichoke kukaribisha kulisikiliza neno la Mungu katika chaneli hii. Najua Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu amekuwa mwaminifu hata kabla hatujazaliwa, na ndio maana tuko hata sasa. Kwa ambao ni wageni, nipende kuwakaribisha katika mfululizo wa masomo ambayo tunaendelea nayo. Tumekuwa na sehemu ya kwanza na ya pili ya somo hili. Hivyo basi kama haujaangalia, waweza angalia masomo ya kwanza na ya pili ili tuweze kwenda pamoja na uweze kufahamu ya kwamba ni kipi kinaendelea. Mahali hapa inahubiriwa neno na neno la kweli. Hii ni Injili kamili ya Yesu Kristo isiyogoshiwa, na mahali hapa tunaamini ya kwamba watu katika kuifahamu kweli watakuwa huru. Kwa hiyo msingi wetu ni Yohana 8:31, pale ambapo Yesu aliwaambia wale Wayahudi waliomwamini ya kwamba wakifahamu kweli watakuwa wanafunzi wake kweli kweli, nayo kweli itaweka huru. Hivyo na mimi nakusisitiza katika kuitafuta kweli ya neno la Mungu, kama jinsi ambavyo wana wa Beroya waliweza kukaa chini na kuyachunguza maandiko, wakaifahamu kweli, na tazama wakaamini Injili ambayo Paulo alikuwa anawahubiria. Ni mfululizo wa somo ambalo linasema jinsi ya kuwatambua manabii au watumishi wa uongo. Kwa nini somo hili? Kwa sababu ni nyakati za udanganyifu sana ambazo ikiwa kama kweli ya Mungu haitasemwa na watu ambao Mungu amewaamini na kuwachagua, basi watu waliojiingiza kwa siri kwa maneno ya welevu yaliyotungwa wanaweza kuendelea kuhubiri uongo na injili ya uongo, na watu wengi wakateketea katika jehanamu ya moto. Kwa hiyo lengo la injili hii ni kuhubiri ukweli wa neno la Mungu na ufalme wa Mungu, ili sote kwa pamoja atakaporudi Yesu Kristo tuweze kumwona. Katika somo lililopita sehemu ya pili tuliangalia njia za kuwatambua manabii au watumishi wa uongo, na namshukuru Mungu kwa sababu tulifanikiwa kuangalia njia mbili kati ya tano ambazo tunazitazama hivi leo. Lakini ifahamike pia kuwa tutakapomaliza hizi tano sio mwisho wa somo letu. Mungu wetu ni mwema, anaendelea kuachilia mafunuo kwa habari ya somo hili. Kwa hiyo bado tutakuwa na mwendelezo kwa urefu na upana kuangalia vipengele vinavyofuata vya somo hili. Basi nipende kumshukuru Mungu kabla sijaendelea na vipengele vinavyofuata vya jinsi ya kuwatambua au njia za kuwatambua manabii wa uongo. Somo letu linasema jinsi ya kuwatambua manabii au watumishi wa uongo. Katika sehemu ya kwanza tuliangalia utangulizi, lakini sehemu ya pili tukaangalia njia za kuwatambua manabii wa uongo, ambapo tulitazama njia mbili peke yake, na hivyo leo tunakwenda kuangalia njia ya tatu. Hivyo ninaomba nimshukuru Mungu na kumwalika mahali hapa. Baba Mtakatifu Yesu Kristo, Mungu mkuu, asante kwa neema yako ya ajabu na ya kipekee na uwepo wako ambao unaendelea kuachilia mahali hapa. Na kushukuru Mungu wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo, Mungu uliyeumba mbingu na nchi. Tazama e Bwana, niko tena katika madhabahu yako ya mahali hapa e Bwana, katika chaneli hii kunena na mtu mmoja ambao umemkusudia katika neno lako hili. Maana Baba, wewe hauangalii wingi, bali unaangalia ubora. Ndivyo Baba navyomkabidhi mtazamaji na yule atakaye kwenda kulisikia neno lako hili, e Bwana, likamjenge kiasi cha kukuona wewe. Neno lako linasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno lako. E Mfalme amani, panda neno lako ndani ya moyo wa kila mmoja atakaye kwenda kulisikia neno hili, na yule mwibaji asije akaiba tena katika jina la Yesu Kristo. Nakemea kila falme na mamlaka ambazo shetani ameziachilia ili Baba zikaweze kuharibu na kuiba neno ambalo umelikusudia kwa mtu mmoja mahali hapa. Mwokozi, niongoze, nitumie kama chombo tu, maana mimi ni mtumwa nisiye na faida, sawa sawa na neno lako la Luka 17:10. Asante Roho Mtakatifu, kwa maana utakwenda kusema nasi na umekwisha kusema nasi mahali hapa, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amina. Basi hatuna budi kuendelea katika njia za kuwatambua manabii au watumishi wa uongo. Tulitazama katika sehemu ya pili ya somo hili njia mbili, na njia ya kwanza tukasema manabii au watumishi wa uongo wanatumia roho ya utambuzi, wanatumia roho ya utambuzi, na tukatazama mfano wa mwanamke mmoja kijakazi katika Matendo 16 kwa jinsi ambavyo alikuwa akitumia pepo ndani yake na akiwapatia bwana zake faida, na tunaona alikutana na kina Paulo na akawadhihirisha na kusema hawa ni watumishi wa Mungu wanaohubiri injili ya wokovu wa Mungu aliye juu. Kwa hiyo manabii wa uongo au watumishi wa uongo wanatumia roho ya utambuzi, ambayo roho hii haitokani na Mungu wa kweli, bali yule wa upotevu, yaani shetani. Lakini njia ya pili tukaona ya kwamba manabii au watumishi wa uongo ni watu ambao wanajiinua badala ya kumuinua Mungu. Wanatafuta utukufu wao badala ya kutafuta utukufu wa Mungu. Na tukaona mfano wa mtu mmoja katika Matendo ile sura ya 8 mstari wa 9 hadi wa 11 kwa habari ya mtu huyu anaitwa Simoni mchawi, ambaye watu walikuwa wamemwamini kwa sababu alifanya ishara nyingi na kuwashangaza wengi, kiasi kwamba watu wakasema ya kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu aliye juu. Na tena tukaona ya kwamba huyu Simoni alikuwa anajiita yeye ni mtu mkubwa. Ukitaka kufahamu zaidi, soma hapo, utaona kisa hicho na utaona kwa jinsi gani roho ya kujiinua badala ya kumuinua Mungu haitokani na Mungu, bali inatokana na shetani. Shetani siku zote anapenda kujiinua, anapenda kujulikana, anapenda kujiita majina makubwa, tofauti na Mungu ambaye anasema amezikuza ahadi zake kuliko jina lake. Mungu wetu ni utukufu, hivyo kupewa utukufu ni Mungu peke yake. Kumbuka hata kisa cha Herode katika Matendo, aliposimama katika kiti cha enzi na kujitukuza, malaika mbinguni alishuka na Herode akaangukia mauti badala ya sifa alizokuwa anajiinua mahali hapo. Kwa hiyo roho ya kujiinua na kujiita majina makubwa haitokani na Mungu, bali inatokana na shetani. Kwa siku ya leo tutakwenda kuendelea katika sehemu ya tatu, ambapo njia ya tatu ya kuwatambua watumishi au manabii wa uongo ni biashara ya upako. Tutakwenda kutazama huku tukiangazia maneno ya Mungu katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 8 na mstari wa 18 hadi 20. Tutakwenda kuangalia, je, hii biashara ya upako, ya kwamba tunauza upako, tunauza vitu vya upako, vifungashio, vitu mbalimbali vinatoka na watu wanasema vina nguvu ya Mungu ndani yake. Na tukwenda kutazama, je, Yesu Kristo kama mfano wetu wa Injili na aliyekuja kutupa mfano wa namna ya kuenenda katika maisha yetu ya kimwili na kiroho alifanya hivyo? Na kama maandiko yanavyosema katika Efeso 2:20 ya kwamba mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii na Kristo Yesu ndiwe jiwe kuu la pembeni. Je, mitume kina Paulo waliuza vitu hivyo? Kina Petro waliuza vitu hivyo, wakafanya biashara ya upako, wakauza, wakaweka maji ya 100,000 na kadhalika, wakawaombea watu kwa fedha na vitu kama hivyo. Tutakwenda kutazama kibiblia hii ikoje. Lakini kwa sasa tutazame katika kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 8 na mstari wa 18 hadi 20. Tuone ya kwamba je, kuuza upako, ya kwamba nguvu za Mungu zinauzwa au ya kwamba nguvu za Mungu ziko kwenye vifungashio, ya kwamba nitengeneze sabuni sasa nikupe kila siku kila siku na utumie, na hakika dhambi zako zitafutwa na utahesabiwa haki. Matendo ya Mitume 8:18 hadi 20, maandiko yanasema, hata Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume, akataka kuwapa fedha, akisema, nipeni na mimi uwezo huu, ili kila mtu nitakayemweka mkono yangu apokee Roho Mtakatifu. Lakini Petro akamwambia, fedha yako na ipotelee mbali, pamoja nawe, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Ni habari zile zile ambazo tuliziona kwa habari ya sehemu ya pili katika kile kipengele cha kwamba watumishi au manabii wa uongo wanatafuta utukufu wao wenyewe badala ya kumwinua Mungu. Na tukaona Simoni mchawi huyu huyu ndiye ambaye alikuwa anajiita ya kwamba yeye ni mtu mkubwa. Lakini ukiendelea kusoma mbele utagundua ya kwamba kuna mambo hapo yaliendelea, na Simoni akaamini injili ambayo mitume walikuwa wanaihubiri. Lakini katika mstari wa 18 tunaona ya kwamba Simoni alipoona ya kuwa watu wanapewa Roho Mtakatifu kwa kuwekewa mikono ya mitume. Mitume walikuwa wanahubiri injili na watu wanaokolewa na wanabatizwa na wanawekewa Roho Mtakatifu kwa mikono, na Roho Mtakatifu anakuja juu yao. Simoni akasema, ndugu zangu, ikiwa ni hivi nimependa hiki kitu, basi ninaomba niwape fedha ili niwe na uwezo wa kumwekea mtu mikono naye apokee Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hapa katika ufupi tunaweza kusema kwamba Simoni alikuwa anataka kununua upako, alikuwa anataka kununua nguvu za Mungu. Lakini katika mstari wa 20 tunaona Petro anamwambia, fedha yako na ipotelee mbali pamoja nawe. Yaani yeye pamoja na fedha yake na vipotelee mbali, kwa kuwa umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Kumbe Petro kupitia Mungu anatufundisha ya kwamba karama ya Mungu haipatikani kwa mali. Huwezi ukanunua nguvu za Mungu. Huwezi ukasema nitoe vipande vya fedha nipate upako, nitoe vipande vya fedha ninunue kitu cha upako halafu kinisaidie. Hivi vitu ambavyo manabii na watumishi wa uongo walivyovibuni ni kwa sababu nia yake ni kuliangamiza kanisa. Ni mbinu kabisa kutoka kuzimu ambayo shetani ameamua kuwatumia maajenti na mawakala hawa wa kwake ili kuweza kulidhoofisha kanisa katika kumtafuta Mungu. Huwezi ukasema ununue kitu fulani cha upako halafu usiombe na bado maisha yako yako katika dhambi, halafu useme uko salama. Dawa ya dhambi ni toba, na wala sio maji ya upako, na wala sio mafuta ya upako, na wala sio picha ya mhubiri ambayo unaichukua na kwenda kuibandika katika chumba chako unasema ya kwamba ulindwe nayo. Huwezi ukanunua nguvu za Mungu, huwezi ukanunua karama ya Mungu, hata kama uwe na fedha kiasi gani, lakini nguvu za Mungu hazinunuliwi. Hawezi ukanunua nguvu za Mungu. Hawezi ukamnunua Mungu. Hawezi ukazifungia nguvu za Mungu katika chupa ukasema ya kwamba hizi ni nguvu za Mungu na kila mmoja atakayezichukua basi atakuwa nazo. Ibilisi ni mjanja sana, hataki watu watubu dhambi, anataka watu waishi maisha kama wakidhani ni rahisi, lakini kumbe si Mungu anayefanya hivyo. Kwa hiyo lazima tuelewe ya kwamba huu mpango na biashara ya upako haijatokana na Mungu. Hatuoni mahali popote katika maandiko ambako Yesu aliuza. Maandiko yanasema katika Mathayo 10 ya kwamba mmepewa bure, toeni bure. Yesu Kristo alipowatuma wale thenashara akawaambia ya kwamba piteni huku mkipoza wagonjwa na kufanya hivi, maana nimewapa mamlaka. Lakini alisema msiuze, bali alisema mmepewa bure, toeni bure. Lakini leo hii tunaona tofauti. Unakuta mtumishi wa Mungu anajiita mtumishi wa Mungu, anasema ya kwamba ameainisha katika karatasi na amebandika bango ya kwamba ukitaka maombi ya nusu saa 30,000, ukitaka maombi ya lisali moja 100,000, ukitaka maombi ya masaa 5 milioni 1, ukitaka kushinda na nabii siku nzima basi toa milioni 50. Hizo hazitokani na Mungu. Yafaa sana kuzipima roho hizo. Ni wapi Yesu Kristo, ni wapi mitume walikaa katika masinagogi, wakakaa katika mahekalu, wakaanza kubagaini bei ya kwamba tunaona kina Paulo walitumiwa kwa nguvu sana, kina Petro, kiasi kwamba walipokuwa wanapita hata vivuli vyao Watu walikuwa wanapona. Nguo zilizogusa miili ya kina Paulo, watu walikuwa wanapona. Lakini hatuoni mahali Paulo anakaa chini anagenerate mfumo ya kwamba kwa sababu watu nikipita kivuli changu kinaponya watu, basi kuanzia leo ikiwa kama unataka kuponywa leta fedha. Hakuna mahali. Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, lakini sio manabii na mitume wa leo hii tunaowaona, wale waliopita, kina Paulo, kina Petro, ambaye mwangalizi wake ni Yesu Kristo. Mfano wetu ni Yesu Kristo. Alichokifanya ndicho hata sisi tunachokifanya. Ni miujiza mengi ya kutisha na kuogofya ambayo Yesu Kristo alifanya, lakini hatuoni ya kwamba miujiza ile na mtindo ule ulijirudilia. Ni kweli hatukatai ya kwamba mafuta yanaweza yakamponya mtu, hatukatai ya kwamba maji ni ufunuo ambao Roho Mtakatifu humpa mtu, lakini ufunuo huo haujirudilii. Mfano, ninamwombea mama fulani, halafu mama huyo Roho Mtakatifu akaleta ufunuo ya kwamba hebu kachote maji anywe. Hatusemi ya kwamba kwa sababu mama huyo tulichota maji katika pipa tukampa akanywa, kwa hiyo basi tuweke pipa la maji kila siku kila siku katika madhabahu ya Mungu, watu waje wanywe wapone. Muujiza wa Bwana ukipita umepita basi. Ni mfano kamili wa Yesu. Alitema tope akamponya yule kipofu akaona. Hatuoni mahali popote ambapo Yesu alirudilia tena kuchukua tope na akasema ya kwamba basi jamani, mtakapohubiri mitume, mtakapohubiri kina Petro, ya kwamba temeni tope. Yesu na Roho Mtakatifu hajafirisika kiasi hicho. Mungu ni wa mafunuo na wala hana mipaka kabisa. Anaponya katika viwango vya juu, tumemshuhudia anatenda, lakini hajafirisika. Kila siku hutoa ufunuo. Lakini bahati mbaya ya kwamba vitu hivi vinavyoitwa vya upako sivyo. Ni afadhali hata vingekuwa vinaitwa labda maji ya uponyaji, mafuta ya uponyaji. Unajua zamani katika Agano la Kale mafuta yalikuwa yanatumika kuweka wakfu watumishi wa Mungu na vyombo vya Mungu katika hekalu la Mungu. Ndivyo inavyosema katika Agano la Kale. Hayakuwa yanatumika kuponya, yalikuwa yanatumika kutenga kitu kiwe kitakatifu kwa ajili ya Bwana. Hakuna mtu anayeweza kununua nguvu za Mungu. Fedha yako na ipotelee mbali, kwa maana umedhania ya kuwa karama ya Mungu yapatikana kwa mali. Karama ya Mungu haipatikani kwa fedha wala mali. Na ninapenda nisome hili, na yeyote anayeniangalia na kunisikiliza anielewe ya kwamba mtu yeyote, nabii yoyote, mtume yoyote, mchungaji yoyote, mwinjilisti yoyote na mwalimu yoyote ambaye anauza maji, mafuta na kitu chochote cha upako, huyo ni mtumishi wa uongo na ni nabii wa uongo katika jina la Yesu Kristo. Yeyote ambaye amegeuza karama ya Mungu kuwa biashara, huduma ya Mungu kuwa biashara, huyo ni mtumishi na nabii wa uongo. Nina haja ya kusema hivi na kulithibitisha hili. Simoni alitaka kununua upako, lakini Mathayo 10:8b anazungumza hapa, anasemaje alipowatuma mitume? Anasema katika Mathayo 10:8b, anasema toeni pepo, mmepata bure, toeni bure. Tunaendelea kusema ya kwamba karama ya Mungu na huduma ya Mungu iko kwa sababu ya kulijenga kanisa basi, na wala sio kumnufaisha mtu. Hatupaswi kutumika wakati tukiwa tunaangalia tutalipwa nini, kwa sababu Mungu wetu ndiye anajua. Ili mradi tunatumika, Bwana ajua tutakula nini, Bwana ajua tutapata fedha lini. Hatupaswi kutanguliza maslahi. Hawa ni wachungaji wa uongo ambao wamejiingiza katika nyumba ya Bwana na wala Mungu hawatambui hata sasa. Si kila alitajaye jina la Bwana atakayeuona ufalme wa Mungu, bali ni yeye ayafanyaye mapenzi ya Bwana. Kwenye Biblia hamna biashara ya upako, ndugu zangu. Unaponunua au kupewa vitu hivyo, unajiungamanisha na miungu yao, na shetani anakuwa na uhalali wa kufunga maisha yako. Kizazi cha sasa ni kivivu katika maombi, ni kivivu katika kusoma neno. Wengine wamesafiri mahali mahali, wameenda nchi, wameenda Kongo, wameenda South Africa, Afrika ya Kusini, wameenda Nigeria, wakitafuta upako na nguvu za Mungu. Funga na kuomba, nguvu za Mungu zitakuja ndani yako.
Pazia la hekalu limepasuka kiasi kwamba kila mmoja ana uwezo wa kumwendea Mungu na haja yake na Bwana akampa. Usiwe mwepesi wa kutamani kuwekewa mkono na mtumishi wa Mungu yeyote unayemwona mbele yako, isipokuwa Roho Mtakatifu amekuongoza. Maana wengi kwa njia hii wamedhani wamepokea nguvu, kumbe wamepokea mapepo. Wameanza kuona ndoto za ajabu, wameanza kuona wanafanya vitu vingine vya ajabu ambavyo hapo mwanzo havikuwepo. Nia ya shetani ni kulidhoofisha kanisa la Bwana. Nguvu za Mungu zinapatikana kwa kujitesa, kufunga na kuomba, sio kwa kuwekewa impartation of power. Sio mtumishi fulani akuhamishie nguvu za Mungu. Kwa hiyo unaweza ukajikuta madhabahu unayotumikia ni nyingine, hata kama mwanzo ulikuwa sahihi, kwa sababu ulienda kwa kutafuta ukidhani ya kwamba utapata nguvu za Mungu, lakini matokeo yake ukajikuta umejiungamanishwa na madhabahu zingine. Kwa hiyo unapotumia vitu hivi, watu hawa wana upatanisho na kuzimu. Maandiko yanasema nuru na giza havichangamani, lakini wao wamechangamana na kuzimu. Hata mafuta ambayo wanaleta ni ya kuzimu. Maji ambayo yanaletwa yamevuviwa na kuzimu ili yamdhoofishe mtu. Na ndio maana unakuta mtu huyu hana kiu ya kusoma neno, kuhudhuria ibada hana tena, maombi amekuwa ni mvivu, akitaka kulala eti anapuliza maji ya upako kitandani ya kwamba nilindwe. Ulindwe kwa ripi? Kwa kipi ambacho umekifanya? Na mtu huyu maisha yake ni ya dhambi. Na maandiko yanasema katika Yohana 9:31 ya kwamba
Yanasema hivi,
twajua ya kuwa Mungu hawasikii wenye dhambi, bali mtu akiwa ni mcha Mungu na kuyafanya mapenzi yake humsikia huyo. Mungu hamsikii mtu yeyote mwenye dhambi. Hata kama utakanyaga mafuta, hata kama utatumia chumvi, utafanya hivyo miaka yako yote, lakini mwisho wake ni uangamivu, kwa sababu haujaikubali njia ya kweli ya uzima ambayo ni Yesu Kristo. Dawa ya dhambi ni toba. Yako magonjwa mengine yamekufunga kwa sababu ya dhambi. Wanakudanganya na miujiza feki. Wako watumishi wengine wanakodi hadi watu ya kwamba wanamchukua mtu ambaye ni mzima, lakini wanampa madude yale ambayo ni ya kilema. Wanamwambia jifanye ni kilema ili tukafanye miujiza mbele ya watu wapate kuamini ya kwamba ulipona. Ndipo mtu anapindisha mdomo, mwingine anakuja ni kama amepindisha miguu. Nia ni nini? Nia ni kudhani Mungu anatenda, lakini kumbe ni shetani anatenda. Asomaye na afahamu. Tusome maandiko na yatuelewe. Wengine wamekodi hadi vijana, wanawatuma mtaani, wanawahubiria kupitia TV zao, wanapeleleza ya kwamba nyumba fulani kuna mama fulani ana tatizo fulani, ni nyumba namba ngapi, geti namba ngapi, ana mbwa wangapi, ana mali gani. Kwa hiyo wanampelekea taarifa mhubiri kwenye TV, na jioni mhubiri kwenye TV anaenda anaanza kutoa taarifa, na mama huyo anaangalia hiyo TV. Anasema amina nabii, ni mimi, ni kweli, umejuaje nabii? Anaambiwa tuma milioni 20, lakini kumbe sio Mungu aliyemfunulia, isipokuwa alituma vijana aliowaajiri na walipa fedha, wanakagua maisha ya watu na kumpelekea nabii taarifa. Manabii wengine wameweka hadi CCTV kamera katika vyumba vyao, chumba cha sekretari na yeye yuko katika chumba cha pili. Kwa hiyo CCTV kamera inamulika kwa sekretari kiasi kwamba anapata taarifa kabla, anamkaribisha mtu mwenye shida ya kwamba njoo muone nabii, anapitia kwa sekretari na sekretari anaanza kumuuliza maswali ambayo yatafunua shida yake. Kumbe taarifa hizo zinasikika chumbani kwa nabii. Kwa hiyo mtu huyu anapoenda kumwona nabii, nabii anafika kutoa taarifa ya kile alichokisikia kwa sekretari, na hapo ndipo mtu naye anachanganyikiwa na kuamini ya kwamba mtu huyu anatumika na nguvu za Mungu. Wapendwa, shetani hacheki na mtu na wala hatawahi cheka na maisha yako. Ni mambo mengi sana ambayo yanatendeka. Hakuna uponyaji wa kweli kwa shetani, ni miujiza ya leo na kesho, lakini hali yako ya mwanzo itakurudilia. Biashara ya upako sio ya kibiblia na wala sio ya Mungu, ni ya shetani. Biashara ya upako sio ya Mungu.
na wala sio ya neno la Mungu. Na Yesu hakuhubiri, Yesu hakufundisha, mitume hawakufundisha wala hawakuhubiri, hawakumwambia Timotheo ya kwamba uuze, hawakuagiza watu waliowarithisha hii kazi ya kwamba utafanya hivi kwa kuuza biashara. Mbinu na mipango ya shetani. Kwa hiyo lazima ufahamu ya kwamba shetani amefunga maisha yako kwa sababu ya vitu unavyovitumia hata sasa. Mungu akupe neema ya kufahamu hiki kinachozungumzwa katika madhabahu yake na uache njia zako hata leo. Unapojiungamanisha na huko, shetani anachokifanya anafunga fikra yako, anafunga mawazo yako. Wako wengine hata leo hii tukiwaendea na kueleza njia ya kweli, wanakuambia piga ua garagaza, mimi hunitoi kwa nabii yule. Kwa sababu gani? Si yeye, bali amefungwa mawazo yake, amefungwa fikra zake, asipate kuona njia ya kweli. Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wa siku ni njia ya mauti. Angalia, kagua njia uliopo. Je, ni njia salama? Njia ya Yesu Kristo? Yesu Kristo yupo kwa wale wanaomtafuta kwa bidii, wanamuona. Na njia ya Yesu Kristo ni nyembamba, njia ambayo unaenda ukiwa huru, kwamba njoo na pombe zako, njoo dini zote, mje hapa. Yesu Kristo anawapenda asubuhi mpaka jioni. Ni injili ya kubarikiwa tu, ni kukanyaga mafuta tu. Watu hawaonywi kwa habari ya dhambi zao, hawafundishwi kwa habari ya ufalme wa Mungu, hawafundishwi kwa habari ya Yesu kurudi. Halafu mahali hapo tunasema ya kwamba yuko Mungu anatumika. Hapana. Bwana hafurahii kumwona watu wakiwa wanadumu katika dhambi. Manabii, watumishi ambao mmejiingiza kwa siri, Bwana anawaonya. Bwana anawaonya. Anayefundisha hapa na anayehubiri hapa haujawahi muona na humjui, lakini fahamu ya kwamba Bwana anazungumza nawe, anatamani uweze kuiacha njia hiyo, maana kama ukiendelea kushikilia njia hiyo, basi hatima yenu itakuwa ni mbaya. Twende katika jambo la nne. Baada ya kuangalia hilo la tatu, sitamani kuzungumza sana. Ningeliweza kusema sana sana asubuhi mpaka jioni kwa habari ya kipengele kimoja kimoja, lakini kwa sababu ya muda ninatamani sana tuweze kuyafahamu mambo mengi yaliyoko mbele yetu. Njia ya tatu tumejifunza ni biashara ya upako, ya kwamba yeyote anayefanya biashara ya upako, anauza maji, anauza chumvi, anafanya hivyo, anajitengenezea umaarufu na fedha. Na kibaya zaidi ambacho watu hawataki kujiuliza, hivi kweli Mungu ambariki mtumishi aliyeko madhabahuni, asitubariki na sisi ambao mtumishi huyo anatuelekeza? Ni baraka gani? Kila siku yeye anaendelea kubarikiwa tu, anajenga hoteli, anajenga hivi, anataka kufanya kununua ndege, maendeleo. Halafu leo hii sisi bado ni maskini na tunaganga njaa tu, halafu bado tunasema ya kwamba tunatumika katika Bwana. Hapana. Unaenda na sadaka, unaambiwa toa sadaka ya kujimaliza. Kumpenda Bwana ni kutembea kwa miguu kutoka uliko mpaka huko. Si kweli. Asomaye na fahamu. Umefungwa akili, unahitaji msaada katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo njia ya nne ni matunda yao. Tutawatambua kwa matunda yao. Nilieleza kwa sehemu mwanzoni wakati wa utangulizi. Maandiko yanasema Wagalatia ile sura ya 5 mstari wa 22 hadi 23. Neno la Bwana linazungumza, linasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Anasema matunda ya Roho. Roho Mtakatifu anapokuwa ndani ya mtu huzalisha matunda haya. Roho Mtakatifu wakati maandiko yanasema katika Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 17 ya kwamba ikiwa tumekuwa ndani ya Kristo, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Anayetufanya tuwe mapya ni Roho Mtakatifu akae ndani yetu. Ya kale yanakuwa yamepita, tazama yanakuwa mapya. Roho Mtakatifu anapokuwepo ndani ya mtu anaanza kudhalisha upendo, anaanza kudhalisha furaha, anadhalisha amani, anadhalisha uvumilivu, anadhalisha utu wema, anadhalisha fadhili, anadhalisha uaminifu, anadhalisha na kiasi. Matunda ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tutawatambua kwa matunda yao, na wala sio karama zao, na wala sio huduma zao, na wala sio wingi wa watu ambao wamewakusanya, bali kwa matunda. Wanazalisha nini? Wanatengeneza product gani?
Product ambayo mtu anaizalisha ndiyo inayodetermine ya kwamba kiwango cha mtu huyu kikoje, ubora wa mtu huyu ukoje. Na Mungu anaangalia ubora na wala sio wengi. Nimewaona wengi wakishabikia wakisema kwamba yule ni mtumishi wa Mungu kwa sababu amekusanya watu 3,000. Naomba nikupe ushuhuda wa mchungaji mmoja. Mchungaji huyu alikuwa na kanisa la watu 3,000, lakini alikuwa akifanya safari zake za kwenda nje na kurudi hapa Tanzania. Lakini ikatokea siku moja akiwa anasafiri kwenda nje, ghafla akiwa katika ndege alipitiwa na usingizi, na ndipo akaona kama maono, akasikia sauti inamwambia ya kwamba mchungaji. Mchungaji akasema ndio, kanisa lako lina watu 3,000. Mchungaji akasema ndio, lakini katika hao 3,000 walio wa kwangu ni watatu tu. Mchungaji akasema ndio, lakini sauti ikamwambia ya kwamba na katika hao watatu na wewe haumo. Hebu angalia sehemu popote katika jambo lolote la kimungu, walipo wengi, hapo hakuna Mungu. Na maandiko yanasema katika Luka 16:15 ya kwamba lolote lililotukuka kwa wanadamu, hilo ni chukizo mbele za Bwana. Lolote ambalo mwanadamu analitukuza, jambo lolote ambalo lina mashabiki wengi, mtumishi yeyote ambaye ana wafuasi wengi, huyo fuatilia vizuri, fuatilia vizuri. Kuna namna watu wanampenda kwa sababu ana balance mambo, kwa sababu ameachilia uhuru, hahubiri tena kweli, bali anahubiri hisia na mitazamo yake. Kwa hiyo tutawatambua kwa matunda yao. Mtumishi wa Mungu wa kweli, nabii wa kweli ana upendo. Nabii wa kweli ana furaha na amani, ni mvumilivu na ana kiasi katika mambo yake. Lakini pia tutawatambua kwa matunda yao katika watu ambao anawazalisha. Kiongozi yeyote anayeongoza mahali ndiye anayedetermine jinsi ya watu kuweza kuwa. Namna watu walivyo ndivyo kiongozi alivyo. Hawezi ukawa moto halafu kadhalisha baridi. Hawezi ukawa giza halafu kadhalisha nuru. Hawezi ukasema wewe ni mtumishi wa Mungu halafu una ushirika na wasanii wa dunia hii, una washirika na nguvu za shetani za dunia hii, unaupenda ulimwengu. Hawezi. Kwa hiyo tutawatambua kwa matunda yao. Tutatazama watu anaowachunga, watu ambao anawalea, anawahubiria injili ile. Je, wanabadilishwaje kutokana na injili ile? Je, wanamfanania Kristo? Je, wanamtegemea Mungu kwa maombi? Wanalitegemea neno lake au wanamtegemea mtumishi huyo? Ikiwa kama watu hao wanamtegemea mtumishi, basi tuwe na uhakika ya kwamba huyo sio mtumishi wa Mungu, kwa sababu kazi ya mtumishi wa Mungu wa kweli ni kuhakikisha ya kwamba anatengeneza mazingira ya watu kumtegemea Mungu na wala sio wao kumtegemea mtumishi huyo. Kwa hiyo usiangalie wanatabiri au kufanya miujiza mingi kiasi gani, bali angalia wanaupeleka wapi moyo wako. Usitishwe na maandiko yametabiri ya kwamba nyakati hizi watu watajitenga na imani wakifuata mafundisho mengine. Watu watahitaji kuona ishara. Leo hii mtu akisimama na kuisema kweli, lakini mtu asianguke pepo au uponyaji usitokee, mtu anasema ya kwamba huyo sio mtumishi wa Mungu na wala hana nguvu za Mungu. Leo hii nguvu za Mungu ndani ya mtu zinapimwa kwa watu wangapi wanaanguka mapepo. Akifanya hivi mkono watu wanaanguka kulia, akifanya hivi mkono watu, hakuna miujiza ya jinsi hiyo, bali ni shetani peke yake ndiye anayeweza kufanya hivyo. Kwa hiyo uangalie wanaopeleka wapi moyo wako. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati ile sura ya 13 na mstari wa kwanza na wa 4, neno la Bwana linasema, kukizuka katikati yako nabii au mwotaji wa ndoto akikutolea ishara au ajabu, ikatukia hiyo ishara au hiyo ajabu aliyokuambia akisema, na tuifuate miungu mingine usiyoijua tuitumikie hiyo, wewe usiyasikize maneno ya nabii yule au yule mwotaji wa ndoto, kwa kuwa Bwana Mungu wenu yuwajaribu apate kujua kwamba mwampenda Bwana Mungu wenu kwa mioyo yenu yote na roho zenu zote. Soma maandiko hapa. Kwa hiyo utaangalia matunda yao kwako kwa kuangalia kama unapata nguvu ya kuomba, Hebu angalia mtumishi anapokuwa anakuhubiria, anapokuwa anafanya jambo lolote katika maisha yako, moyo wako unapelekwa wapi? Moyo wako unapelekwa kumuona yeye au kumuona Mungu, kutegemea vitu au kumtegemea Mungu? Je, unapata nguvu ya kuomba katika madhabahu hiyo? Unapata nguvu ya kusoma neno? Unapata kiu ya kumtafuta Mungu na ufalme wake? Utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Je, kiu yako inapelekwa wapi? Au ndiposa kwa sasa hauna hata kiu ya maombi, hauna hata kiu ya kusoma neno, hauna hata kiu ya kumtafuta Bwana. Bidii yako ya kwanza ya maombi imekwisha kwa sababu ya madhabahu uliyojiungamanisha nayo. Lakini jambo la tano na la mwisho katika njia za kuwatambua manabii wa uongo ni kuwa na neno. Kuwa na neno. Kitabu cha Wakolosai ile sura ya 3 na mstari wa 16. Wakolosai sura ya 3 na mstari wa 16, neno la Bwana linasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Maandiko yanatufundisha ya kwamba neno la Mungu linatakiwa likae kwa wingi ndani yetu. Watu wengi wanapotea au wanapotezwa, wanashindwa kuyatofautisha mafundisho ya kishetani na mafundisho ya Mungu wa kweli, kwa sababu mioyoni mwao hawana neno. Wana maneno lakini mioyoni mwao hawana neno. Mungu ana neno lakini hana maneno. Lakini leo hii watu wameweka mioyoni mwao mambo ya dunia, wameweka miziki ya kidunia, wamependa mambo ya dunia, halafu wanataka Mungu aonekanie katika maisha yao. Ni rahisi kupotea ikiwa haulijui neno, na ni ngumu kupima kwamba huyu ni mtumishi au nabii wa uongo ikiwa kama hauna neno, kwa sababu standard ya kupima manabii au watumishi wa uongo au kile kinachofundishwa kinachotoka madhabahuni ni neno la Mungu. Na hata mimi hapa ninavyofundisha, ni lazima uwe na uwezo wa kusema na kujua ya kwamba mtumishi huyu anachokisema au anachokifundisha kinatokana na neno, kwa sababu neno la Mungu siku zote halina kipingamizi. Neno la Mungu ni kweli, na kweli siku zote haikai na uongo, giza haikai na nuru. Kwa hiyo katika kizazi hiki tunachokiona na watu ambao wako makanisani wanajiita wameokoka, hawana neno na bado wanataka kumuona Mungu. Neno la Bwana linazungumza katika Zaburi ya 119 na mstari wa 11 ya kwamba moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Ina maana usipoliweka neno la Bwana moyoni ni rahisi kumtenda Mungu dhambi, kwa sababu neno la Bwana linazalisha hofu ya Mungu ndani yako ya kutokutenda dhambi, ya kuichukia dhambi, kwa sababu neno ni Roho Mtakatifu na neno ni Mungu kamili. Maandiko yanasema katika Ibrania 4:12 ya kwamba neno la Mungu li hai. Neno la Mungu lina ukali kuliko upanga wowote ukatao kuwili, li jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo, wala hakuna kitu chochote ambacho kinajificha katika neno la Mungu. Kwa hiyo kizazi hiki na kanisa la sasa limekosa neno, ni vivu kusoma neno, halielewi kwamba msingi wa baraka katika maandiko ni kutii neno la Mungu. Hata kama utahubiriwa kubarikiwa asubuhi mpaka jioni, lakini kama haujafanikiwa kumtii Mungu, bado baraka hizo hazitakuja maishani mwako. Msingi wa kubarikiwa ni kulitii na kulishika neno la Mungu basi. Na neno la Mungu linazalisha matokeo chanya katika maisha ya mtu anapolitendea kazi. Leo hii tuna mafarisayo ambao wamesomea theolojia, wanajivunia theolojia, wanajivunia degree, wanatuhubiria vitu, lakini wao hawaishi hai. Mungu sio wa theolojia, na Roho Mtakatifu ni zaidi ya theolojia. Roho Mtakatifu anaweza akatoa ufunuo kuliko hata mtu mwenye diploma na degree au hata PhD ya theolojia. Roho Mtakatifu ni mwaminifu. Kina Petro wakati wanaanza kuhubiri, iliwapasa tu wawe watakatifu na Roho Mtakatifu awe ndani yao, na ndipo tunaona nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zilishuka mpaka Petro akasema neno la nguvu na watu 3,000 wakaokoka. Lakini leo hii hata theolojia yako haijakusaidia kuweza kuokoa hata watu 500. Mungu wetu hana mipaka, Na Roho Mtakatifu anapokaa ndani ya mtu, haangalii usomi wa mtu, haangalii kitambi cha mtu, haangalii cheo cha mtu, bali humbadilisha mtu nje hadi ndani. Ni kiu yangu ya kwamba kizazi hiki kijawe na neno la Mungu. Maandiko yanasema wala hatukosi kuzijua mbinu za shetani ili asije akapata kutushinda. Sasa tutazijuaje siri za shetani na mbinu zake ikiwa kama hatulifahamu neno? Kwa sababu shetani hafanyi kazi nje ya neno. Kazi yake ni kupindua neno. Alisema Mungu aliwaambia Adam na Eva, alimwambia Adam ya kwamba msile mti wa matunda huu mtakufa, lakini shetani akasema hamtakufa. Na ndivyo ambavyo hata manabii na watumishi wa uongo wanavyopindua neno. 90% watazungumza ukweli, watachanganya na uongo unaofanana na kweli, watazungumza kweli inayopotosha. Iko kweli inayopotosha kama ya mwanamke yule katika Matendo 16:16 aliyekuwa na pepo la uaguzi, akawadhihirisha kina Paulo, akasema mbele ya makutano ya kwamba hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wanaohubiri injili ya wokovu. Huyu mwanamke alikuwa anatumika katika madhabahu ya shetani, lakini alizungumza kweli, lakini kweli yenye lengo la kupotosha ndani yake. Kwa hiyo huwezi ukapima mafundisho ya mtumishi fulani na ukaweza ukaelewa kama hauna neno. Maandiko yanaposema katika waraka wa kwanza Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza ya kwamba zijaribuni hizo roho kama zinatokana na Mungu. Tunazijaribu vipi kama hatuna neno? Tunazijaribu vipi kama hatuna neno ndani yetu? Ninawezaje kujua haki yangu? Ninawezaje kujua baraka ambazo Mungu amenibarikia na ameniahidia ikiwa kama sipendi neno? Ikiwa kama asubuhi hadi jioni ni kubarikiwa, pokea, pokea. Msingi wa kupokea na kubarikiwa ni kumwamini Yesu Kristo na kuacha dhambi zako. Basi. Kwa hiyo mtu kama hana neno la Mungu hawezi kutofautisha kati ya nabii wa kweli na wa uongo, kwani ataona wote wanatumia jina la Yesu. Mtumishi yule anatumia jina la Yesu na tena na siku hizi shetani anajitahidi sana kufundisha neno, lakini bado kuna namna hajafikia kuifundisha neno ya kweli. Anamtaja Yesu Kristo, lakini wengi wao wa manabii wa uongo hawapendi kulitaja jina la Yesu Kristo. Kwa sababu gani? Kwa sababu jina la Yesu Kristo lina nguvu. Ogopa sana mtumishi, mwimbaji yoyote ambaye anaimba Mungu Bwana, Mungu Bwana, anaogopa kulitaja jina la Yesu Kristo ndani mwake. Kwa sababu gani? Kwa sababu akitaja jina la Yesu haendani na madhabahu anayoitumikia. Jina la Yesu Kristo linapotajwa mahali popote, hakuna giza ambayo inaweza ikakaa mahali hapo. Lakini leo hii unasikia mwimbaji anaimba Mungu Bwana, Bwana Mungu anakupenda. Zimebaki nyimbo za faraja tu. Waimbaji hawakemei dhambi hata sasa, hawaimbi katika msingi wa neno la Mungu. Anaamka asubuhi, ana mistari miwili anaimba ame ame, mitindo ya dunia, kunyoa kwa kudunia, hakumfanani hata Yesu Kristo. Halafu hao ndio wanaokuja wanasema Mungu haangalii mwili, anaangalia moyo. Ushindwe katika jina la Yesu Kristo. Maandiko yanaweka wazi ya kwamba mwili huu ni hekalu la Bwana. Sasa Bwana anakaa mahali pachafu, na hauwezi ukafanya jambo lolote lisilotoka ndani ya moyo wako. Chochote ambacho kiko ndani ya moyo wako ndicho tutakiona nje. Kwa hiyo kama hauna neno utashindwa kutofautisha kwamba huyu ni mtumishi wa kweli au huyu ni mtumishi wa uongo, kwa sababu wote unaona kuwa sawasawa kwa kigezo cha kwamba wanatumia jina la Yesu Kristo. Anataja Mungu, pokea kwa jina la Bwana. Bwana yupi? Je, kama ana bwana wake? Mungu yupi? Maana shetani maandiko yanasema hata shetani ni mungu wa dunia hii. Je, kama ana Mungu wake anayemtumikia, na ndiyo madhabahu anayoimbia, ndiyo madhabahu anayoitumikia. Waimbaji, mbadilike, badilisheni mitindo yenu, rudini, Bwana anawaita. Imbeni kwa kadri na neno la Mungu. Onyeni dhambi katika nyimbo zenu, acheni kufariji. Nyimbo zenu zinapigwa baa hivi leo, watu wanakunywa pombe, wanatikisa vichwa kwa nyimbo zenu, hazina nguvu ya Mungu ndani yenu. Huwezi kutofautisha kati ya kondoo na mbwa mwitu mwenye mavazi ya kondoo, na maandiko yameeleza hivyo katika Mathayo 7:15.
Mathayo 7:15 anasema jihadharini na manabii wa uongo, watu wanaowajia wamevaa mavazi ya kondoo, walakini ndani ni mbwa mwitu wakali. Sasa unawezaje kumfahamu kama hauna neno? Mtu ambaye amevaa mavazi ya kondoo lakini kumbe ndani ni mbwa mwitu mkali. Mtu ambaye hana neno la Mungu atakuwa anatumia macho ya nje badala ya kutumia macho ya ndani. Judgment zake zote anaangalia, mtumishi wa Bwana anavaa suti. Ninataka nikwambie, wokovu sio suti. Shetani kwa sasa anavaa suti, yuko ndani ya kanisa, anahubiri, anaimba kwaya. Shetani kwa sasa havai kimini. Shetani kwa sasa wala hajichubui wala hapaki makeup. Shetani wa sasa ameokoka. Usipokuwa na macho ya rohoni ni ngumu sana kuweza kumfahamu. Yuko ndani ya kanisa. Anayeturoga yuko ndani ya kanisa, tunasali naye, tunakula naye, ameinama kwa unyenyekevu wa asili, lakini kumbe ndiye adui wa Mungu. Amevaa suti shetani. Wala shetani hajapaka wanja. Shetani anapotaka kumwangusha mtu haji na mapembe, atakuja kwa mfano wa kondoo. Utamwona kama rafiki, utamwona kama mtumishi, atakuwa na neno, yani neno lenyewe ameliweka ndani, anajua Mathayo 2:1 inasemaje, lakini hajaliweka moyoni. Neno lile halijabadilisha maisha yake. Ni kama Farisayo tu ambaye alikuwa ameshika sheria, lakini anawafungia watu mizigo mizito. Ewe mhubiri unayehubiri vitu ambavyo hauviishi, hukumu ya Mungu itaanza na wewe. Kwa hiyo mtu ambaye hana neno atakuwa anatumia akili ya kibinadamu na macho na hisia tu ya kwamba ni mtumishi wa Mungu, kwanza ana watu wengi. Hivi kweli mtu muongo anaweza akavaa suti? Hapana, wanamsingizia tu, na tunapigwa vita sana tunapowashambulia watu hao. Na kimaandiko ni halali kutaja jina la nabii au mtumishi wa uongo. Tunaona hivyo katika Biblia. Yesu aliwakemea Mafarisayo, hakusema enyi wanafiki, alikuwa anasema enyi Mafarisayo vipofu na wanafiki. Sasa leo hii tunaambiwa mtumishi, tumia hekima, tumia tafsida. Hakuna hekima. Neno la Mungu sio fasihi simulizi wala sio fasihi andishi. Neno la Mungu limenyoka na lazima tuliseme, lazima tufichue, lazima tuseme ni nani ni nani, watu wajihadhari naye. Paulo akasema ya kwamba Dema aliniacha akiupenda ulimwengu. Ina maana Dema alikuwa ni mtumishi wa Mungu aliyekuwa anatumika na Paulo, lakini akamwacha Paulo akaukimbia ulimwengu. Sasa jaribu kufikiri kama Paulo angesema kuna mtumishi aliniacha akiufuata ulimwengu, watu wale wangewezaje kujihadhari naye? Lazima tutaje, lazima tuseme. Mahali fulani Paulo tena anawataja kina Iskanda ya kwamba amempa shetani watu hao. Sasa leo hii anakuja mtumishi. Na watu hao wana vyeo, ni maaskofu. Mtumishi, tumia hekima, tumia tafsida. Tafsida katika neno la Bwana. Hapana, haiwezekani. Lazima tuyafichue. Maandiko yamesema tusikae na maovu bali yafichueni. Nasi tuko tayari kuyafichua kwa gharama yoyote, na tutaisema kweli hata kama hatuna gari, hata kama hatuna fedha. Tutaisema kweli ya Mungu usiku na mchana. Kwa hivyo sio rahisi kuzijaribu roho kama hujui namna ya kuzijaribu kwa kutumia neno la Mungu. Biblia imeonya ya kuwa nyakati hizi watu watajitenga na imani na kusikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Timotheo wa kwanza sura ya 4. Timotheo wa kwanza sura ya 4 na mstari wa kwanza, neno la Bwana linasema, basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo na mafundisho ya mashetani. Wengi wao wanajitenga na imani, wanataka kuhubiriwa kile wanachotaka kusikia. Lakini mimi niko hapa sikuhubirii unachotaka kusikia, na kuhubiria kile unachohitaji kusikia. Wanachambua, mtumishi yule anahubiri injili ngumu. Hiyo ndiyo ya Yesu Kristo. Kwa hiyo wengi nyakati za mwisho watajitenga na imani. Ni madhehebu mengi ambayo yameanzishwa, dini nyingi zenye mapokeo. Ninapenda tena kurudia ya kwamba Yesu Kristo hakuleta dhehebu, hakuleta dini, ameleta kweli ya neno la Mungu, na hiyo ndio ninayohubiri na kuitangaza hapa. Naposimama hapa, sisimami katika mwamba wa madhabahu au dhehebu fulani, ninasimama katika mwamba ambao ni Yesu Kristo. Kwa hiyo Biblia imeonya ya kwamba nyakati hizi watu watajitenga na imani, wataiacha imani ya kweli, watakimbilia miujiza, Watakimbilia imani ambazo hata sasa tunazisikia zinaendelea. Wengine wanakufa kwa kuambiwa tu maneno fulani wafanye hivi, lakini sio kibiblia. Shetani anapomkamata mtu, jambo la kwanza hufunga akili yake, hufunga ufahamu wake asipate kuelewa. Mtu asiye na neno hawezi kutofautisha mafundisho ya Mungu na mafundisho ya mashetani. Kanisa la Mungu na kanisa la mashetani. Yako majengo ambayo yamebeba misalaba, lakini ni makaburi wazi. Mtu anapoingia huko, shetani anapata watu wa kutumika nao, lakini sio makanisa ya Mungu. Kanisa sio jengo. Kanisa ni mtu aliyemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kumfanania yeye. Paulo anasema katika Wakorintho wa kwanza 11:1, mnifuate mimi kama mimi nilivyomfuata Kristo. Paulo hakusema tumfuate yeye, alisema Paulo na yeye alimfuata Kristo. Kumbe mfano wetu hai ni Kristo, namna alivyoenenda. Mungu akusaidie sana. Mungu atusaidie sote, akusaidie, akuepushe na mafundisho ya mashetani. Angalia vema, pima mafundisho ambayo mtumishi wako anakuhubiria kila kunapoitwa leo. Je, yanaupeleka wapi moyo wako? Yanapeleka kumwona Mungu au kumwona mtumishi anayekuhubiria? Yanakupeleka kumtegemea Mungu au kumtegemea mtumishi anayekuhubiria, anayekufundisha? Muujiza wa kwanza katika maisha ya mtu ni kuokoka na kuwa na Yesu. Hata kama una fedha, rizika mahali ulipo. Bwana ni mwaminifu, ili mradi unaye Bwana, Bwana ndiye ajua hatima zetu. Vitu vyote tutaviacha. Itakufaidia nini ukahubiriwa magari ukawa nayo, ukahubiriwa majumba ukawa nayo, lakini nafsi yako siku za mwisho ikaenda jehanamu na kumkosa huyu Bwana? Itanifaidia nini? Itanifaidia nini? Na mimi ningali na kuambia haya, maana injili ni kama upanga ukatao kuwili, na mimi injili inanikagua na kunielekeza ya kwamba na wewe unatakiwa ukae katika mstari wa Bwana. Hakuna mkamilifu, bali sote tunakamilishwa na neno la Mungu, tunakamilishwa na Mungu ndani yetu katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana na kushukuru kwa kuwa nami katika sehemu hii ya tatu ya mfululizo wa somo hili la jinsi ya kuwatambua manabii au watumishi wa uongo. Tumeangalia njia tano ambazo zinaweza zikatusaidia kuweza kuwatambua ni watumishi wapi wa kweli na watumishi wapi ni wa uongo. Tumezungumza kwa ufupi tu, lakini tungelikuwa na uwezo tungezungumza zaidi ya hivyo. Lakini namshukuru Mungu hata kwa hichi kichache ambacho umekipata. Ukitendee kazi, ukitendee kazi, ukitendee kazi, na Mungu akusaidie katika jina la Yesu Kristo. Niendelee kukaribisha katika mfululizo wa mafundisho ambayo yatazidi kuendelea mahali hapa. Bado somo hili tunaendelea nalo, na kipengele kitakachofuata tutakuwa na uwezo sasa wa kutofautisha miujiza ya kutoka kwa Mungu au kwa shetani. Tutaangalia tofauti iliyopo kati ya miujiza ya kutoka kwa Mungu au kwa shetani. Tutaweza kutofautisha, maana watu wengi wanatamani, wanapenda miujiza pasipo kujua ya kwamba huu ni wa Mungu au ni wa shetani. Mungu hata sasa anafanya miujiza, tena miujiza ya kweli na mikubwa sana. Mungu amejisazia watu ambao wanatumika katika kweli, na miujiza ya Mungu bado inaishi. Mungu bado anaponya, Mungu bado anaokoa, Mungu bado anainua, Mungu bado anatajirisha, bado Mungu anatenda. Hivyo ungana nami katika somo lijalo. Ninaomba nimshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru mwamba wa milele, ewe Yesu uliyekuja kwa mfano mwanadamu, na katika hayo Bwana ukatufanya kuwa rafiki zako, nasi ukatupa neema na uwezo wa kukuamini. Na tazama, kukuamini huko tumefanyika wana. Tazama Baba, asante kwa neno lako ambalo naendelea kuachilia na kumimina ndani ya moyo wa kila mmoja mmoja ambaye analifuatilia neno lako. Ninakushukuru Baba, kwa maana mimi ni mtumwa nisiye na faida tu, ninafanya yaliyo mapenzi yako. Endelea Baba kumsikiliza na kumkumbatia msikilizaji na mtazamaji huyu, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Inaondosha kila roho ambazo Ibilisi amekwisha kupanda ndani yake popote alipo. E Bwana, tazama, Ninamtenga na kila madhabahu za giza. Hata sasa ninamwita e Bwana akaweze kurejea kwako na akakutumikie wewe katika jina la Yesu Kristo. Achilia nguvu na neema na uwezo na mamlaka. Ninakushukuru Mungu wa Isaka, maana utakwenda kuendelea kumimina uwepo wako na nguvu zako zitakwenda kudhihirika katika channel hii, nasi tutakuona Bwana waziwazi ukipanda na kushuka, na zaidi sana Bwana ukatupe neema ya kukuona utakaporudi. Mwokozi, asante maana upo hata sasa, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen.